Salamu alaikum, mimi ni Mama Milgo, mama yenu wa nguvu, mama community, mama kutetea haki ya wananchi. Leo ninaongea nikiwa Mama Milgo, ninaongea juu ya milika taa yetu ya Bularera. Nafikiri I think imekaa sana na hali hapa tuko giza, hali ni mbaya, sisi hali yetu si mzuri. Barabara tukiwa tumepiga kelele, tumeongea na Osman nini Osman nilimpigia simu Bula tukakaa pamoja, nikampigia Osman tukasema sisi Bularera sisi tuko kikaa kama clusters ya nyumba 10 tumekaa. Osman wako hapa, umesemaje mamba mlika taa yetu? Akasema Mama Milgo, wacha niko kufanya sijui taa yenu sijui nini imeenda Nyeri. Nikawaambia mimi kwa vile ni mama community, nikawaambia kwenda tupige kelele haifai, wacha tuongojee. Tumeongojea, tumechoka. Gavana baba ya Isiolo, gavana wangu Abdi Ibrahim Guyo, ninakuomba hapa taa yetu hali mulika mizi iko hatari sana, waizi wako wanavamia watu, hali ni mbaya, giza. Ukienda dukani uchukue hata mkate unaibiwa. Ukienda hapo kwa duka utaka kununua sukari, mama anachukuliwa, simu tunanyang'anywa. Hali yetu ya Bulapesa ni mbaya. Kiti ya pili ninaongea, kuna maji inatokea huko juu, mto gani nafikiri mto inapitia area ya Bulapesa, inapitia hapa Mwarabu kuja huko through. Ukienda Bula huko Bula Samaki, unaona hiyo maji inatembea. Hiyo maji ingefaa irudishwe kwa mashamba. Hii maji ingefaa kusaidia, hii maji inaweza kusaidia watu. Ningeomba watu ya water na ningemwomba gavana yetu, hiyo maji ingesaidia watu. Hii maji inatembea barabara, imeleta hatari na ugonjwa pneumonia, inaleta malaria. Hii maji ni hatari, barabara imekuwa hatari ya hiyo maji. Nimeona hali ni mbaya, na nikiwa Mama Milgo ninaongea leo, Bulapesa tumesawika. Bulapesa tumeweka kura, tumepiga kura saa 12, lakini Bulapesa tumedhulumiwa, tumesawika. Gavana tafadhali, area Bulapesa ni mbaya. Hapa barabara tukienda tunaenda na barabara ya soko Mjinga. Kuna mama alikuwa anataka kujifungua, hali ilikuwa hatari. Hii Marire hapa Kawash barabara haipitiki. Hapa kuna daraja yetu nyingine iko hapa, hiyo daraja naye niliongea juu yake na niliambia kansala Waithaka kuna maji zilikuwa nataka chuma iibue, inataka kutolewa. Hiyo ni mahali kidogo tu ya kutengeleza kurepea, ndio darajani hiyo watu wapite. Sasa darajani hatuwezi kupita, hali ni hatari, mambo ni mbaya. Sasa hiyo mama anataka kujifungua hospitali, ni mimi ni mama community, nikapigwa saa 7 ya usiku tumsaidie mama tupeleke hospitali, ikatubidi tuende soko Mjinga, hiyo lami hapo ni Nairobi, hiyo barabara ndio watu tulipitia, na hiyo naye transport unaitishwa double, lakini kama tukipita ile yetu hii ya Marire darajani ingekuwa mzuri, lakini hii ya Kawash ingekuwa mzuri. Hatuna barabara, hali yetu ni mbaya, sisi tuko hali mbaya. Tafadhali gavana, na kuomba gavana yangu, mi nakupenda Mama Milgo, we ni baba unafanya kazi, lakini pande ya Bulapesa kidogo sioni mzuri, hali ni mbaya.